Ndugu mgeni wetu rasmi, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa, meza kuu itifaki ikiwa imezingatiwa, kwa ajili ya kuchunga muda, mimi naomba niongee machache. Utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi umeongelewa hapa kwa kina, na ninaamini ndugu mgeni rasmi, kwa haya yaliyoongelewa ya utekelezaji na kwa idadi yetu wana CCM, uchaguzi tumeshashinda.
Makofi mazuri tena.
Tunachokwenda kutafuta tarehe 27 ni ukubwa wa ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, uchaguzi wa ndani wa Chama cha Mapinduzi umeshakwisha, na uchaguzi huu tumejidhihirisha ni kweli Chama cha Mapinduzi kina viongozi walio bora wengi, isipokuwa tuna ufinyu wa nafasi, na ufinyu huo ndio uliotupelekea kuna walioteuliwa na kuna walioachwa wa akiba. CCM oye! Hiyo yote ni ufinyu wa nafasi. Sasa ndugu zangu, wenzangu waliotangulia wamesema hauwezi kwenda sheli kujaza mafuta wakati hauna chombo. Chama chenye ilani ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi, hawa wanaoteuliwa wanakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Iweje tuje tuchague wasiokuwa na ilani, wasiokuwa na bajeti? Tunategemea wanaenda kutekeleza kwa ilani gani na kwa bajeti gani? CCM oye! Tafsiri yake, wenye ilani na wenye bajeti ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa tuna uhakika na tuna kila sababu ya kwenda kujaziliza nafasi zilizo wazi, nafasi za wenye viti wa mitaa zilizo wazi, tukajazilize wana CCM. Nafasi za wajumbe zilizo wazi, tukajazilize wana CCM, ili kuhakikisha safu nzima ya Chama cha Mapinduzi inatimia ili kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa ndugu zangu, nikasema niyaseme haya. Naamini kwa ilani na utekelezaji bora uliokwisha elekezwa hapa, sisi, narudia kusema, Chama cha Mapinduzi tumeshashinda. Wajibu uliobaki, wako wahuni watapita, mtawasikia wanakwambia hawajaweka wagombea, lakini wanawaambia twendeni tukapige kura za hapana. Sasa mkipiga kura za hapana, maana yake tutakuwa hatuna wawakilishi, tunakwenda kuchelewesha maendeleo. Kwa kazi yetu sisi sote ni kuhamasisha, kuhakikisha wananchi wanajitokeza kupiga kura, kuhakikisha tunawapata wenye viti wenye ilani, wenye viti wanaotokana na serikali yenye bajeti, ambao ni serikali ya Chama cha Mapinduzi.